Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Baada ya mechi iliyokuwa inachezwa saa 1 kamili ya jioni ya Simba Sports Club pamoja na Namungo FC, dakika za mwisho kabisa Meddie Kagere anaitanua kabisa Simba katika wigo wa mabao 3 lakini kwa 2. Mechi imeweza kumalizika ikiwa na mabao 3-2 ya Simba Sports Club, unajua ambayo yamepatikana katika kipindi cha kwanza, lakini pia yamepatikana katika kipindi cha pili. Ilikuwaje na mchezo ulikuwaje pia, acha nikujulishe. Katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, Francis Kahata dakika ya 21 aliandikia goli Simba Sports Club, lakini dakika ya 35 kipindi cha kwanza Blaise akaisawazishia Namungo FC, ngoma ikawa 1-1. Lakini Hassan Dilunga dakika ya 39 kwa shuti kali kabisa ambalo lilimshinda mlinda mlango yule wa Namungo FC akaandikia goli la pili klabu ya Simba na ubao kusomeka 2-1. Lakini goli halikuweza kudumu tena. Kikoti na yeye kipindi cha pili akaisawazishia Namungo goli la pili na ubao ukasoma 2-2. Lakini dakika ya 89 sasa mpira ukiwa unaenda kumalizika kabisa, Simba Sports Club kupitia Meddie Kagere akaiandikia raha nyingine Simba Sports Club. Pia dakika ya 89 kupitia Meddie Kagere, dakika za lala salama kabisa, huku wachezaji wakilalamika kwamba goli hilo halikuwa halali kwa sababu Meddie Kagere alikuwa offside. Unadhani kwamba ni kweli alikuwa offside au ilikuwaje? Hayo ndo matokeo, na Simba Sports Club inajikita kileleni kabisa mwa ligi kuu Tanzania bara, na kwa hayo matokeo basi tuendelee kuwa pamoja. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu ili uendelee kupata matokeo yote kupitia hapa hapa ambapo wewe huwa unayapata. Ni Msela TV, niseme asante na karibu.
Mbili. Bigirimana Blaise na Reliant Lusajo. Luka Kikoti, Lucas Kikoti, na si Kikoti cha Dar es Salaam, hiki ni cha Lindi Ruangwa. Fantastic finish. Simba mutaambia nini Luka Kikoti? Beno David Kakolanya anaokota nyoya, haamini, lakini nyavu inatikisika namna hiyo. Shabiki wa Namungo akiwa anajaza nje. Super, super, super finish. Bigirimana Blaise kwa Reliant Lusajo ndiko ambako kulikuwa na hesabu zake. Lucas Kikoti akahesabu moja mbili, akaambiwa kwenye moja na mbili ni mimi DJ Kikoti. Ndivyo ambavyo ameweka kambani, kisawazisha kile ambacho amekifanya Hassan Dilunga katika bao la pili la Simba. Sasa mzani mfawazo.
Nafikiri kama jinsi nilikuwa nizungumza awali, kama hatukuja kuziwia, tulitoka chini, tulikuja kutafuta matokeo. Ile ya mwisho wa siku ndio hiyo matokeo yanapatikana. Najiuliza sana, sitaki kuingia kazi ya refa sana, ila najiuliza sana goli ya tatu itakuwaje? Itabidi tutizame TV vizuri. Nafikiri kama ilikuwa offside, lakini mwisho wa siku ilikuwa mechi nzuri, tulijitahidi, tulionyesha kiwango tunapiga, ingalau kama tulikuwa na upungufu ya wachezaji wa play ndani, wachezaji watatu ambayo wanaanza walikuwa wapo, kwa hiyo ikakuwa kama tuna upungufu kidogo, ila wenyewe walikuwa nafikiri walifanya kazi nzuri tu. Basi ndio hivyo, inabidi tuanze uanza ya kesho na mechi zingine.
I think we gave a fatigued impression, but we win again in the last minute. Last game or the previous game also. So although we gave a fatigued impression, we still could make the difference in the end. I'm not satisfied with how we played, too much lateral instead of playing forward. So that's something for the next game we have to remember. But the good thing is that in the end we can make the difference.